Mtazamaji wangu, karibu tena tujifunze yale masomo yetu aina mbili za akili na huduma zao. Tulijifunza kwamba hatufanani chini ya jua, ni kazi ya Baba tu. Anampa mtu fulani, kikundi fulani uwezo wa kukariri, ya kukumbuka, ya kubeba, na anampa mwingine uwezo, anaweza kusahau but lakini yeye ni mtu ana uwezo wa kutafsiri na kupata picha halisi ya kitu. Tulijifunza. Kwa hivyo bado ni ile mada ndio bado tunajaribu kufuatilia sehemu ya pili. Tulipitia sehemu ya kwanza. Huyu mkariri ana uwezo wa kutazama wakati wote, yeye anatarajia kuona ni nini kitatoka nje, ni nini kitatoka kwa watu, angalau aweze kukariri, angalau aweze kujifunza kwa hicho. Yeye wakati wote anajaribu kutazama ni nini kitatoka nje ingie ndani mwake. Lakini huyo yule ambaye ana uwezo wa kuhariri, yeye ni mtu ambaye ana uwezo wa kuona. Na maana kwamba wakati wowote yeye anaona, na akiona kutoka ndani analeta nje kama picha. Yeye ana huo uwezo. Huyu mkariri anasikiliza, na huyu ambaye ni mahariri anasikia. Kwa mfano, huyu ambaye anaona, yule ambaye labda pengine alikuja na alibuni, alianza kutengeneza injini, aliona kwanza ndiposa akaleta nje. Na maana kwamba alianza kuona kwanza taswira halisi, then kisha akatengeneza, na ndiposa sasa kile kitu kitatoka nje. Huyu mkariri ni mzungumzishi. Wakati wote yeye asikilizwi, yeye anataka kuongea, hawapi watu wengine muda hawasikilize. Yeye ni mzungumzishi, anataka kuzungumza kwa sababu yeye ni mtu labda pengine anaweza kuwa na uwezo wa kukariri lugha Kiingereza, Kiswahili, lugha zozote zile. Yeye ni mzungumzishi, anataka kujiprove kwamba anajua kuzungumza. Lakini huyu ni msikivu, wakati wote anakupa masikio, anataka kusikiza, then alafu tena pale atapata picha kamili ya kile ambacho unajaribu kumfunza yeye. Huyu mkariri ana bima ya ajira, lakini huyu ambaye ni mhariri ana maisha, na maana kwamba yeye ana maisha, bima yake ni maisha kamili, na maana yeye anaishi maisha kamili. Huyu mkariri huyu anawajibishwa, na maana kwamba yeye ndiye anatumwa, yuko chini ya mwelekezi fulani, ya mkurugenzi fulani, yeye yuko chini ya huyo, kwamba fanya hii, fanya hii, na maana kwamba yeye wakati wote anafanya kazi chini ya pressure ya mtu fulani ama shinikizo ya mtu fulani. Yeye yuko chini ya shinikizo wa mtu fulani, lakini huyu anawajibisha. Huyu ana uwezo, ndiye anawasimamia hawa ama ndiye mwelekezi anawaelekeza hawa. Huyu mkariri anaingilika kiurahisi. Ina maana kwamba yeye ni anataka kujifunza kutoka nje, anataka kupata ripoti kutoka nje. Sasa ni rahisi hata kubadilishiwa direction ama mwelekeo wake na mtu mwingine yeyote ambaye anaweza patana na yeye na mwelekeze vibaya. Huyu haingiliki wakati wote, kwa sababu yeye anaona kwa ndani, anatazamia ndani. Sasa si rahisi kubadilishwa ama kuingiliwa fikira yake. Yeye anabaki tu na hoja yake ni hoja yake, hawezi badilishwa na mtu yeyote. Kwa hivyo tumejifunza tena sehemu ya pili, tumeona utofauti ya huyu mtu aliye na uwezo wa kuhariri na huyu aliye na uwezo ya akili ya kukariri. Tumejifunza, tumeangalia tofauti ni huu. Kwa hivyo ukumbuke kusubscribe ndiposa masomo haya yasikupite ninapoweka kwenye mtandao, uweze pia kujua ama kupata ripoti kwamba kuna kitu kimeweka siku kama leo. Asante sana, ninakukaribisha tusafiri tena pamoja katika kile kipindi kingine ambacho kinakuja baada ya hiki. Asante sana, barikiwe.